Mimi sija kusikia hiyo ngoma. Na
Sasa umesikia kuhusu story Kajala kwenda Kenya bwana? Kajala akaelezea kwamba ameachana Harmonize kwa sababu Harmonize kwanza ni mdogo Harmonize kwake yeye.
Alisema hivyo.
Lakini kwa mujibu wa ile interview, Of course ni mdogo Harmonize kwa Kajala.
Subiri kwanza, alisema hivyo. Ah, subiri, nataka nijue kama Kajala alisema mwenyewe kwamba nimeachana naye kwa sababu Harmonize ni mdogo.
Ndio alisema, sio kwa sababu Harmonize ni mdogo. Sababu ya kuachana kwamba Harmonize hataki kugandana gandana masaa 24. So Harmonize alikuwa anaona kama kero ile, lakini Harmonize pia ni mdogo. Alikuwa anamchukulia poa Harmonize Kajala.
Alikuwa?
Harmonize alikuwa anamchukulia poa Kajala. So Kajala akaona mapenzi gani sasa, ngoja tu let me go. Kwa sababu mapenzi kugandana, la mapenzi unajua ukae hapa na hapa.
Kajala akasema nimeachana.
Achana.
Hatakiwi kusema nimeachana, anatakiwa aseme nimeachwa. Maana Kajala alifukuzwa.
Sasa kama Kajala labda aliona mambo ya mimi siwezi kaamua kuondoka. Nani kamwacha mwenzake?
Kajala yule alienda kuomba msamaha akakataliwa. Akatuma mpaka watu akaenda kuomba rafiki zake Harmonize akakataa. Ile story mimi naijua, sitaki tukazungumza.
Kajala amemsimama mara pili.
Kafukuzwa mpaka zile nguo zake zikawekwa kwenye box likatupwa nje. Alikuwa na manguo pale kwa Harmonize. Kulikuwa kuna box moja kubwa sio la TV, lile box ilikuwa ni box la AC. Manguo yake akajazwa kwenye box. Sijui alikuwa hana begi. Aliyemwacha mwenzake Harmonize ndio kamwacha Kajala, sio Kajala kamwacha.
Lakini ile interview ya Kajala hajaja kuzungumza jambo lolote baya kuhusu Harmonize. So inawezekana kile ambacho amekizungumza ni cha kweli, na wanasema mara nyingi mwanamke ukiona mpaka ametoa kitu cha maoni, jua amevumilia, amechoka. That way akaamua kuzungumza.
Hawezi kuzungumza kwa sababu ukweli anaujua, umenifahamu? Na kama ni Kajala angelikuwa amefanyiwa ubaya na Harmonize, si unajua wanawake walivyo, lazima angezungumza sana, angezungumza sana.
Hata wakati ule ambao Kajala akafanyiwa ubaya na Harmonize, hakuweza kuzungumza. Harmonize alipojaribu kutembea na mwanae hakuweza kuzungumza, aliamua kukaa kimya kumstiri Harmonize.
Tuliajuaje kama hakuzungumza?
Kajala hakuzungumza.
Subiri, kama hakuzungumza tumeyajuaje? Kama atumia watu je? Kama atumia watu wewe zungumza zungumza.
Sio nasemea kinywa chake, hakutaja kwenye kinywa chake.
Ukiona jambo limefanyika ni yule mtu ndo ameruhusu limefanyika. Ukiona jambo limefanyika yule mtu ndo ameruhusu. Umenifahamu? Lakini sio kusema kwamba eti Kajala hajazungumza. Kajala anazungumza sana tu. Lakini pia tunaona kama mtu ni uoni, hata picha inaonyesha. Lakini ukweli ni kwamba aliyefanyiwa ubani Harmonize, na Harmonize pia hajazungumza na hajasema. Kwa hiyo acha maisha yaendelee kama kawaida. Ndio maana na pia kuondoka kwa Kajala kumesababisha hit song ya I'm Single. Inawezekana ni matukio pia yametokea ili kusudi maana Kajala alivyoondoka kwa Harmonize, Harmonize kaingiza mabilioni ya pesa.
Jabana.
Ha? Hujui? Wewe mpaka Messi aenda kucheza I'm Single atacheza bure Messi. Eh? Hiyo ngoma ya I'm Single atacheza bure.
Lakini Harmonize kuna story alishia kwamba kama vile mahusiano yake ya Kajala ya pili haya yalimaliza kibunda.
Angemaliza?
Yalimaliza kibunda fulani hivi.
Yalimaliza.
Zilitumika.
Unamjua Harmonize wewe? Au unaongea tu? Unamjua Harmonize? Watu washapambana kumshusha Harmonize, Harmonize yaani yule ni Makonde nangu korokocho tongola lako pilipi popo. Yule ndio Makonde kweli. Ukisikia nangu korokocho tongola lako pilipi popo ndio yule. Unacheza vipi? Yule ashushwi yule bwana, hata ufanyeje? Yule hawezi kushuka hata siku moja.
Tumalize na hili hapo sasa, Juma na Musoma. Chumana jana Harmonize ameshare ngoma yake ya Kitendawili ambayo ameshirikishwa na DJ Seven ambaye ni DJ wake. Sasa akasema kuna sauti mule kitendawili tega za ndani kwa ndani kwamba dada yake Diamond Esma ndio amezipiga zile sauti. Sasa kumekuwa kuna mjadala. Design kama Harmonize anajitafutia matatizo hivi kumtag Esma.
Nikwambie kitu, Harmonize ni kichwa. Harmonize ni kichwa. Yaani Harmonize ana uwezo wa kuchukua hadi sauti ya Dynamo akamshirikisha kwenye nyimbo yake bila Dynamo kujua.
Yaani anasema kwamba dada yake Diamond ndio katia zile sauti.
Nielewe bwana kwanza hapo kwamba Dynamo ana uwezo wa kuchukua sauti ya Dynamo, yani Harmonize ana uwezo kuchukua sauti ya Dynamo au ya mama yake Dynamo akaimba naye na akamshirikisha bila wao kujua. Yaani jamaa anawapelekesha anavyotaka yeye. Kwa hiyo kumuingiza yule dada kwenye nyimbo yake ni kuonyesha uhodari wake na uwezo kwamba anaweza. Akiamua kutaka kitu anaweza. Hata sauti tu akitaka hata chochote kufanya anaweza, na akawa shemeji yake.
Hawezi kuwa shemeji yake. Lakini Diamond hawezi kukubali.
Sasa nakuibia siri, yule dada anampenda Harmonize kufa na kufa, kufa na yaani kufa.
Anampenda kama binadamu mwenzake, si binadamu anaweza kumchukia.
Anampenda kimahaba. Yaani kwani yule ataolewa na dada Dynamo? Yule dada atabaki kuwa dada, yeye atamridhisha.
Hawezi kuolewa na hasimu wa kakake.
Alazi kama dada ndo amependa, unajua mapenzi yako moyoni bwana.
Lakini
Mwanamke anaweza akapenda, yani mwanamke anaweza akapenda hata kama ndugu hawamtaki. Sasa kama amuamini, na kuambieni tu kwa Esma kashaamua. Esma kaishaamua kuwa na Harmonize. Ana mtaona wakitembea wamepeana mikono, wamekumbatiana.
haiwezekani.
Kwani siwezekane bwana yule mwanamke yule mwanaume?
Ni hawa, yani mahasimu wa biashara na kaka yake.
Wale ni mahasimu ndugu na ndugu yake. Yeye ni mahasimu na kaka yake. Yeye hana wasimu na Harmonize.
Na usikute ile kumtagi pale, ujue Esma anaweza akachukua sheria akaenda kumshtaki. Kwa nini kamtagi? Kwa jina lake.
Kwa kutumia jina lake vipi?
Kwa nini yani mimi sina haki ya kukupost wewe kama unaweza kunishtaki kama nikikupost.
Wewe anapowatagi watu na kuwaposti watu huwa wanaruhusu. Kwani wangapi wanapostiwa? Hata sisi tumepostiwa bila kuruhusu.
Sasa hajazungumza kwenye lugha nzuri, yani kwamba kwa sababu yule binti na yani familia yake itamuelewaje Esma, na kwa nini umtagi mtu?
Familia gani bwana? Kuna familia pale? Ah. Ingekuwa kuna familia
Esma anaweza kuchukua sheria.
Hana uwezo huo. Hana uwezo huo. Hana uwezo huo. Mimi namjua nje ndani yule dada yule.
Unajua Esma sio mwongeaji, lakini mtu ambaye mwenye action, na mwanamke akikasirika.
Angekuwa na action, angezichukua hizo action kipindi cha kina nani Msizwa. Tunajua story nyingi sana.
Sasa wale ule alimuoa mume wake, kwa hiyo na yule ni Muislamu, unajua hata Uislamu hata na Ukristo pia unataka umheshimu mtu aliyokuwa mume wako.
Sasa mheshimu wewe, Uislamu ndio unamwambia kae kichwa wazi akatike ovyo ovyo mitandaoni. Kama ni Uislamu.
Swala la kumheshimu mumewe liko pale pale.
Subiri, hata kwa Uislamu upo kwenye kuheshimu mume tu.
Upo sehemu nyingi, hata na Ukristo uko sehemu nyingi.
Subiri, Uislamu upo kwenye kuheshimu mume tu.
Hapo hapo. Kwa hiyo Dynamo anaweza kumchukulia sheria Harmonize na familia yake kumshtaki.
Hana uwezo huo. Hana uwezo huo. Hana uwezo huo. Na Dynamo hana tabia hiyo ya kushtaki ovyo.
Kumbe kwa sababu Dynamo hana desturi hiyo, ndio maana hawezi kumshtaki.
Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Hii nchi ya Tanzania ni nchi yenye amani na uhuru, umenifahamu eh? Na hata kama watu wako na bifu zao za kibiashara, iwe bifu za kibiashara, lakini sio paka kufikishana kwamba hii nchi imekuwa kama Burundi au nchi ambazo watu hawakai wanakimbia kimbia. Umenifahamu? Leo wasimu, kesho na kesho kutwa unaweza kushangaa Dynamo anazungumza na Harmonize.
Lakini uwezo wa kumshtaki nao.
Kushtaki mtu anaweza, hata mimi naweza kashtaki bwana, sio hata mimi naweza kashtaki. Mimi na maakili mpaka kwa Uingereza. Hata mimi naweza kashtaki pia. Mtu yote anaweza kashtaki na uhuru mtu kama mimi mwenyewe nikiona huyu anataka kunichezea labda nikimshtaki anaweza kunilipa mabilioni nashtaki.
Sababu na kipindi pia utakiwa ushtakiwe, unajua.
Na nani? Unajua sheria au unafikiri sheria hii ni mtu kukurupuka tu? Naenda kushtaki sheria babako.
Zuchu angekushtaki.
Anakuuliza sheria babako. Na nakushtaki. Yani kwambia mimi mtu siku akithubutu akaingia kwenye 18 yangu, wallahi kama mahakama itahukumu anilipe, sitatoa dakika 5 zipite. Nataka dakika hizo amekimbia benki. Mimi ni kichwa brother, usinione hivi kanidharau.
Mimi sijai kukudharau, mimi sijai kukudharau.
Yaani mtu akijiingiza kwenye 18 zangu, si anasema ana pesa, dunia wataona kama ana pesa au hana pesa.
Amekwisha.
Wallahi mtu akijiingiza kwenye kumi, kwani waliokuambia kuwa na mwili kama mamako ni vibaya nani? Ni dhambi? Eh? Wewe ukishasikia udhalilishaji, basi angelaumiwa Mungu ambaye ametupa mili yetu ndio ametudhalilisha. Eh? Ina maana ukisema ni udhalilishaji wa mkosoaji Mungu uumbaji wake. Huwezi kusema eti umedhalilisha ukakurupuka tu ili mradi uonekane umesema tu. Yaani unajua kwa kunguta. Kama una kikapu benki wanakunguta hivyo, wanalipa tu, wanamlipa Ustaz Juma na kunguta. Wanipunguzie, wanipunguzie kidogo, faini kubwa. Hakuna kupunguza, wakikunguta, acha bwana.
Tumalize na hili hapo Ustaz Juma na Musoma. Maybe watu wanatamani kujua Ustaz Juma na Musoma ana hela, anafanya nini?
Watu wanatamani
Kujua kwa Ustaz Juma ana hela. Hizo ni comment.
Kwani kwa jinsi unavyoniona wewe unanionaje?
Kwanza eneo tu ambalo nimefikia hapa limenitisha. Na bei ambayo nimetajiwa kwa siku nikasema bwana, si mshahara wangu huo, nusu mshahara wangu wa mwezi mzima.
Na kila tunavyokutana mimi na wewe unanikuta katika mazingira gani?
Yale yale tu. Hela juu ya hela.
Sasa wewe unaonaje? Na hela sina hela.
Hela unayo.
Basi ushawajibu watu hao ambao wanatamani kujua, ushawajibu tayari. Kama Ustaz Juma ako na pesa.
Ako na pesa Kenya.
Ustaz Juma yuko na pesa. Yuko na pesa, pesa, pesa. Na wakitaka kuamini yuko na pesa, waende Nairobi. Kuna mtoto anaitwa Faith Ngungi. Faith Ngungi ni mdogo wake na Beck Ngungi. Huko atapata habari zangu.
Juma ako na pesa.
Ako na pesa.
Ako na pesa kumwaga.
Ako na, sio yuko na pesa, ako na pesa.
Ya kumwaga.
Sio ya kumwaga zao. Ukisema ya kumwaga ni pesa moja afu waimwaga.
Ustaz Juma ako na pesa za kumwaga.